Namba 2, kama unaandika andika. Mwanamke unahitaji kugundua, kuendeleza na kutumia talanta yako. Nirudie tena. Mwanamke unahitaji kugundua, kuendeleza na kutumia talanta yako. Kama nilivyosema, Mungu alipokuumba hakukuumba wewe ukiwa mtupu. No, aliweka viwekezo ndani yako, viwekezo ambavyo vitakutoa, viwekezo ambavyo vitakufanikisha, viwekezo ambavyo vitakufanya wewe ufaulu, viwekezo ambavyo vitakuwezesha wewe kuishi mbingu duniani hapa duniani. Sio kwamba kwa vile unateseka watu wote wanateseka. No, you are the only one. Umebaki wewe tu. People are enjoying life. I'm telling you, watu wanafurahia maisha. People are chopping life. Kwa hiyo wewe kama unateseka, si kwamba oh, basi acha iende, wote tunateseka tunapita hapo. Umebaki wewe mwenyewe. Kataa hiyo hali. Na kitu pekee cha kukutoa ni wewe mwanamke kugundua ile talanta iliyo ndani yako, kuiendeleza, kuitendea kazi. Halo, ukigundua talanta yako, ile ndoa yako inayoleta changamoto itakuwa tamu mbingu duniani, kwa sababu umegundua talanta yako. Lakini kinachotuponza wanawake wengi, tumekalia kuwa copy and paste, na copy and paste imeingia kila mahali. Yaani tunaiga, nibandika copy and paste, tunanukuu hapa, tuna vikopi vya huyu tunavibandika hapa. Umeona huyu anaishi hivi, na wewe una copy maisha yako unaenda kuishi. Umekutana na mama hapa kanyoa nywele ameonekana vizuri, na wewe unaenda unanyoa, kumbe wewe kichwa chako kimeangalia hivi. Copy and paste imeingia kila mahala. Let us stop copy and paste. Alafu tujiangalie zile talanta ambazo tuko nazo na tuzitendee kazi. Lazima tutoboe. Wewe iko talanta ndani yako kwa ajili ya hiyo biashara unayofanya. Iko talanta ndani yako kwa ajili ya hiyo ndoa. Iko talanta ndani yako kwa chochote kile unachokifanya. Bwana ameweka talanta ndani yako. Utakapokataa leo kuwa copy and paste, kuwa wa kuiga na kudurufisha, nina uhakika utatoka katika jina la Yesu Kristo. Maana talanta yako ndio itakayokuketisha na wakuu. Talanta yako ndio itakayokuletea fedha. Talanta yako ndio itakayokupa watu. Nje ya hapo wewe utakopi, utaenda kudurufisha, hayatatokea. I'm telling you. Hello. Kwa hiyo unataka kutoboa mwaka huu kuwa wewe, mwambie Bwana kile ulichokiwekeza ndani yangu ambacho kinatakiwa kunifanya mimi nichomoze, ambacho kinatakiwa kunitoa mimi, ninaomba sasa kiingie kwenye udhihirisho. Alafu sasa ndio uanze kutafuta yale maarifa yatakayokufanya hiyo talanta yako iwe na kasi ya kukomboa wakati, ya kufikia pale unapotakiwa kufikia. Amina. Halo. Mbona wamama mmepoa? Hamna talanta? Mnazo. Mimi nawaamini kabisa mnazo. Zimo ndani yenu. Naomba nitoe mfano. Watu wengi wananitumiaga vimessage vingi vya kunipongeza, ndoa, ndoa, ndoa. Lakini niligundua talanta iliyokuwa ndani yangu nikiwa mwanachuo. Halo, nikiwa sasa mwanachuo uliye hapa, usipoteze muda wako. Gundua una nini ndani yako. Kwa hiyo mimi nilipoijua talanta yangu nikamwambia Mungu, mtu atakaye kuja kunioa mimi, hakikisha tunakutumikia pamoja. Zaidi ya hapo, nitabakia tu. Lakini alipofika moyoni mwangu nikajua huyu ndiye. Cha ajabu ameshanichumbia, kwanza ameshaleta proposal yake. Na mimi nikasema sharti kwa ukija kwangu unaanzia kwa mchungaji wangu. Wakati ninajua ninachokihitaji. Ila cha ajabu akaniuliza, sasa kwa nini wewe umekubali kuolewa na mimi? Kwa hiyo sikuwa na cha kupindisha pindisha cha kulia wala kushoto. Nikasema nilimwambia Mungu, mtu nitakayeolewa naye tutamtumikia Mungu pamoja.
Hakuwa na utumishi ndani mwake, nilikuwa nimempa tiketi ya wewe nenda. Hiyo ndiyo siri ya kuniambia mchungaji, yani wamekubeba huko bichi. Ndiyo, gundua ulicho nacho. Ninasikitika sana, sio kwamba nawapinga makungwi, ninawakubali na siku hizi makungwi walokole wapo, lakini jamani, hata Waswahili wanatushinda kwamba tusinenepeshe ng'ombe siku ya mnada. Hivi wewe kweli unadhani mafundisho ya kungwi ya siku moja yatafanya hiyo ndoa yako unaenda kuishi milele ifanikiwe? Anakuja anakupa maelekezo, fanya 1, 2, 3, 4, alafu unaona furahi, unavaa shera, unaenda kuolewa. Mafundisho yale ya kungwi yatakutoa? Jioni ya leo naomba nikwambie hayatakutoa wala hayatafanya kazi, kwa sababu ndoa ni ya umilele. Sasa kungwi amekufundisha tu siku moja. Tuamke, tuamke. Tizama kile Bwana alichokiweka ndani yako. Ninakuhakikishia jioni ya leo, ukijua ile talanta Mungu aliyoiweka ndani yako kwa ajili ya ndoa yako itatenda kazi. Utafurahia ndoa yako, itakuwa ni mbingu duniani. Usiendeshe ndoa yako kama wengine wanavyoendesha. Endesha ndoa yako kulingana na ile talanta iliyo ndani yako. Mwaka 2006 mambo ya kitchen party ndio yalikuwa yamekuja kuja na ya makungwi. Kwa hiyo mimi nikabahatika kumsindikiza mama mmoja kwenda kwenye kitchen party. Kwa hiyo tukaenda. Baada ya mwezi mmoja tena nikamsindikiza mama huyo huyo kwenda kutatua mgogoro kwa ile ndoa. Sasa tulipofika, cha ajabu akatuambia hivi, yani nilifanya mafundisho yale niliyoelekezwa, mume wangu alikuja amekasirika. Sasa mimi nikapita na kanga ikadondoka kama tulivyofundishwa. Anakwambia the moment ile kanga ilidondoka, akaulizwa, umeanza uchawi lini? Wewe ndio unayeroga biashara zangu. Halo. Yani nilisikitika. Baada ya muda nilikuja kujiambia kwamba laiti angeligundua talanta aliyokuwa nayo ndani yake. Alipomuona amekuja amevimba, amechanganyikiwa kutoka huko nje, huenda alikuwa na talanta ya utu wema, huenda alikuwa na talanta ya upole, huenda alikuwa na talanta ya utulivu. Labda angemwambia honey, relax, itakuwa heri. Akamshika masikio na mashavu akamwongelesha kulingana na ile talanta aliyonayo ndani yake, huenda yule baba angetulia, angeelewa. Lakini ilikuwa ni kitu kingine kabisa. Kwa hiyo I charge you this evening, kama ujiangalie wewe kama wewe, hatufanani na Mungu ameweka viwekezo ndani yetu. Kile kilichowekwa kwako ni kipi? Ni talanta gani ulionayo kwa ajili ya kufanya hiyo biashara yako isonge mbele? Ni talanta gani ulionayo kwa ajili ya kufanya ndoa yako iwe tamu? Ni talanta gani ulionayo ya kufanya kile unachokifanya kiwe bora? Na anza kuitumia katika jina la Yesu.